Katika nyumba ya Bwana. Ni jioni njema ambayo Bwana anakwenda kusema nasi kwa kifupi, alafu tutaingia katika maombi, na basi tutakuwa tumeweza kumwadhimisha Bwana na kuikamilisha siku mbele za Bwana. Haleluya. Tutakwenda kujifunza kwa neno la maombi kama silaha. Maombi ni silaha zetu, na tuna mstari tunaojua siku zote, tumeuzoea, wa Efeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Nitaanzia hapo. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Paulo anawaambia Waefeso, baada ya mambo yote hakikisheni mnazidi kuwa hodari. Kuzidi kuwa hodari kwa maana ya kwamba hakuna kufika, hatujafika, ndio maana yake. Kuzidi kuwa hodari kuna maana kwamba bado tuna kitu tunakichuchumilia. Kwa hiyo na hicho tunachokichuchumilia kinahitaji uhodari wangu ndio niweze kufika. Mungu alimwambia Yoshua uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kwamba tuwe hodari katika Bwana, kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo tunaoweza kukutana na Bwana katika maisha yetu tunapokuwa hapa duniani, na si kukutana naye tu, bali katika mwendo wa safari yetu tunakoelekea mbinguni. Kwa sababu safari ya mbinguni haijabeba lele mama, inahitaji uhodari. Inahitaji uhodari kwa sababu kuna mapingamizi, kuna vikwazo, kuna vizuizi, kuna kushikiliwa, kuna kupotoka, kuna njia za mikato, njia za kwenda pembeni na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini nikisoma Isaya sura ile ya 35 inaeleza kitu hapa ambacho twapashwa kukiangalia. 35 twapashwa kukiangalia ili tuweze kuwa hodari katika njia tunayokwenda nayo, ama katika maombi, kwa maana ya kututengenezea njia katika safari yetu ya wokovu na katika yale ambayo tunakwenda kuyapeleka pia mbele za Bwana. Anasema mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia kuu na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Wajapokuwa wajinga, ndio mstari nilikuwa nikiutaka, hawatapotea katika njia hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ya uhodari katika hilo ambalo tulilonalo ama tulilopewa ama tulilokabidhiwa. Uhodari katika wokovu tuliopewa, uhodari katika kuyaishi maisha ya wokovu. Na uhodari huo sasa ndio unaokwenda kutuingiza katika kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaokwenda kutuingiza katika kupokea majibu na kutuingiza katika hatima yetu. Uhodari katika Bwana, kwamba mimi nimempokea Yesu, uhodari wangu uko katika nini? Kuna watu uhodari wao uko katika mali zao. Ndio maana Zaburi anasema wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, lakini mimi nitalitaja jina lako Bwana. Kwamba uhodari wangu unapaswa uwe katika Bwana na si katika kitu chengine kiwacho chochote. Hata kama Mungu atanipa ulimwengu mzima, lakini uhodari wangu katika hayo lazima uwe umekuwa katika Bwana. Kwamba uhodari wangu ukiwa katika Bwana, then hayo ambayo Bwana anayonipa yatakwenda kusimama.
Na sisi tuna maombi ambayo tunaendelea nayo, na maombi hayo twapaswa kumtazama Bwana na kuwa hodari katika yeye, kwa sababu ni yeye ndio anayekwenda kutuvusha katika yale ambayo tunayoyaomba ama yale ambayo tunayoyatazamia. Anasema tuwe hodari katika Bwana, na si hiyo tu, na katika uweza wa nguvu zake. Tuwe hodari katika uweza wa nguvu zake pia. Uweza wa nguvu zake, kwamba katika maombi tunayoyapeleka lazima tuwe na kutambua kwamba si kwa uweza wetu, si kwa nguvu zetu, bali ni yeye atakayetuwezesha. Ndio maana Bwana akamwambia Zerubabel, sio kwa uweza wako wewe, na wala sio kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho wangu. Kwamba sisi uhodari wetu uwe kwa Bwana, tukijua kabisa kwamba Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kutusimamia, kutusaidia na kutuvusha mahali ambapo tuliko ama tunakotakiwa kwenda. Lakini sasa ili niweze kufika hatua ya kuvuka hapo, lazima uhodari wangu uwe katika uweza wake yeye na nguvu zake yeye, sio nguvu zangu. Na hapo ndipo panapokuwa na shida. Kuomba, kila mtu anaweza kaomba Bwana. Kila mtu anaweza kaomba, hata kumwamsha mtu usingizini anaomba. Lakini katika kuomba kwangu lazima kuambatane na uhodari ambao uko katika Bwana na katika uweza wake na katika nguvu zake. Tunaomba kila siku, lakini ukifika kesho mtu ashafuta, ameshasahau, ameshaharibu, ameshaanza kwenda kinyume, ameshaanza kufanya hivi. Sasa unakuta sio katika uhodari na sio katika uweza wake. Katika uweza wake ni pale mahali mtu unasema kwamba hata ikawa nini, mimi ni hapa hapa, asiondoki. Ni hili hili na siliachi. Ni hiki kile nilichoshika na sikiachili. Na huo ndio umekuwa ni msemo wangu siku zote. Mpaka siku zote nikasema jamani, hata wote mkaondoka, kwa sinajua hapa hapa madhabahu ndio hii, nitasimama. Nataka na mtu mwingine asimame naye aseme hivi. Huo ndio uhodari. Tunazungumza uhodari, huo ndio uhodari. Na Bwana ndio anaona. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba huyu amesimama akajizatiti katika uweza wangu na katika nguvu zangu. Na tunafahamu kabisa kwamba vita ambavyo tunavyopigana si, anasema mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushinda kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya. Tunashindana na mamlaka, tunashindana na falme na mamlaka, tunashindana na wakuu wa giza, tunashindana na majeshi ya mapepo wabaya. Tunapozungumza habari ya hizi nembo tatu ambazo zinasimama, falme na mamlaka ni pale kwenye kiti, tunashindana na kiti cha enzi cha adui. Sasa kama mimi sitaweza kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wake na katika nguvu zake, nawezaje nikashinda? Na kama sitaweza kuwa hodari katika Bwana, katika nguvu zake na katika uwezo wake, nawezaje kuyashinda majeshi ya mapepo mabaya ambaye yamejaa, yametapakaa kila mahali hapa? Ni Mungu afungue tu macho yako kidogo tu uone, hautatoka nje ya nyumba yako. Hautatoka. Hautatoka. Kuna dada mmoja mpaka kama vile alirukwa na akili, akawa anafukuzwa kazi kila mahali. Kwa sababu Mungu alifungua macho yake akatuna, alianza kutembea barabarani akipiga. Kwa sababu yeye anaona mapepo na akipiga ngumi anapiga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Lakini tunatakiwa kukaa katika ule uhodari ili tuweze kushinda haya majeshi ambayo yamejaa, yanazunguka kila mahali. Katika macho ya damu na nyama unaona hewa, unaona miti, unaona anga, unaona kwamba kuko wazi. Lakini katika macho ya rohoni liko jeshi ambalo limesimama mahali hapa. Na yanipasa mimi niwe hodari kwake Bwana na katika ule uweza wake na katika nguvu zake, alafu nizivae sasa silaha zake. Na katika kuvaa zile silaha ndipo nitakapoweza kupita katikati yao. Na hili ndilo ambalo lilimpa nani yule Goliathi Mfilisti nguvu, kujiamini. Alipokuwa anakuja na kujitokeza na kusimama pale mbele ya Israeli wakitukana, akitukana, aliamini ile ngao alikuwa amevaa chuma katika mwili wake. Biblia inaeleza uzito wa kile alichokuwa amevaa. Mimi nashindwa kuelewa alitembeaje, kwa sababu ni mzigo. Mimi nikivaa fulana tu nasikia kama nataka nitoe nitupe huko, lakini baridi sasa inabidi mtu uvae. Kwa hiyo unaona kwamba alikuwa amebeba uzito wa chuma, kwa hiyo alijiamini kwamba hakuna silaha itakayoingia ndani yake. Sasa nataka uweze kuelewa kwamba sisi katika kujivika ule uweza na kujivika ile nguvu, tunavyoambiwa kwamba tuvae na silaha zake Bwana ili tupate kuweza kushinda. Tunashinda nini?
Falme na mamlaka. Tunashinda nini? Majeshi ya mapepo wabaya wanaozunguka katika anga la hapa na kila mahali. Tunashinda nini? Mkuu wa giza anayeshikilia fahamu za watu. Leo hii kila mtu kama vile watu wamekuwa mawenge, na sio leo, nitokea wakati ule ndio aliweza kuingiza fahamu zake katika kushika fahamu za kina Hawa na Adamu. Kwa hiyo hali hii unaiona kabisa kwamba kuna katika ulimwengu kumejaa nguvu, mamlaka ya ufalme wa shetani ambao unaotenda kazi. Sasa leo mimi nasema nimeokoka, alafu nataka niende tu kama vile niko tu kwa sababu nimesema nimeokoka. Hawezi kuvuka mamlaka ambayo imesimama. Hatuwezi. Ndio maana hata Biblia imetuandikia mapema kwamba vaeni silaha. Kwa hiyo kumbe mimi natakiwa kufanya nini? Na nizivae hizo silaha. Na silaha ndio hizi. Nimalize ili nisihubiri, maana sasa muda ni mdogo wa leo wa jioni kwa ajili ya kufikia hatua ya maombi. Anasema mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu ya utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Sio mkisali tu kila wakati, lakini katika Roho, kwa sababu mamlaka tunayoshindana naye ni ufalme na mamlaka ya shetani na mkuu wa giza ambaye ametawala katika hapa tunakoishi. Yeye ndio anashughulika na wanadamu katika fahamu na akili na kila kitu. Ngome ndio anajenga ndani ya wanadamu. Hata ukisema kwamba unasema, unafundisha, unafanya nini, kitu akiingii kwenye ufahamu. Mkuu wa giza na majeshi ya mapepo wabaya. Sasa ndo anasema tudumu hapo katika maombi hayo, tukisali na katika Roho, tukikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeziona hizo silaha ambazo kila mmoja anatakiwa kuzivaa. Sasa neema Mungu initoshe, maana hata kuelezea naona nashindwa, kama vile muda sasa naona kama vile utaanza kunitupa mkono. Lakini anasema mstari wa 14, simameni mkiwa mmejifunga kweli kiunoni, yani viunoni mwenu mwe mmejifunga kweli. Yani mwana wa Mungu bila kweli ya Mungu wewe ni nyama ya shetani, kwa sababu shetani anajua kwamba asilimia 99.99 ikiwa ni ya Mungu na pointi moja ikakosekana pale, anajua wewe ni wa kwake, kwa sababu anajua mlango atakaoingilia ni upi. Na huo ndio ule mfano ambao tunasema kwamba Mfilisti yule Goliathi alijiamini na yale mavazi yote ya chuma, kama jinsi mwanadamu unavyoweza kujiamini, kanisa ama mtu aliyeokoka tunavyoweza kujiamini na wokovu tulionao. Lakini nataka kukuambia kwamba usijiamini na wokovu tulionao. Kwa yani sina maana kwamba tusiamini wokovu, tusijiamini sisi kwa maana ya kusema kwamba nina wokovu, ila nihakikishe kwamba kweli ya Mungu imefungamana na mimi, kwamba ile kweli ya Mungu ndio shetani anayoijua, kwa sababu anajua kabisa kwamba mwana wa Mungu ili aweze kushindana na mimi lazima aijue kweli ya Mungu. Na ndio maana hata alipomwendea Kristo Yesu alikuwa anamwendea kwa sababu alienda na neno, imeandikwa kwenye Biblia. Lakini Yesu Kristo kwa sababu alikuwa amefungamanishwa na neno, kwa sababu yeye ndiyo neno, lile neno ambalo alitoa kwa shetani Ndio vita yake hiyo iliishi hapo. Ilikuwa ni vita ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuanza kumwambia toka shetani, hujui mimi ni mwana wa Mungu. Alikuwa amesimama na kweli, na kweli ilifungamana na yeye, na kwa sababu kweli ilifungamana naye ndio akamwambia imeandikwa. Kwa hiyo kuna wakati ambapo kweli ya Mungu inasimama kama silaha kwa ajili ya vita. Na ndio maana hata katika maombi ninapoingia lazima nihakikishe kwamba ninalo neno la kuweza kusimama nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalo neno ambalo katika hilo nitamkumbusha nalo shetani kwamba imeandikwa kama inavyosema katika hiki, kama inavyosema, hata kama ni neno moja tu, lakini niwe nalo basi, ili kuweza kuhakikisha kwamba ninamshinda adui kwa kweli. Kwa hiyo kweli ya Mungu ni neno lake na lapaswa likae ndani yetu, sio maneno yake, ni neno lake. Kwa hiyo neno lake linakaa ndani yetu, na linapokaa ndani yetu na litakaa tu wakati nitakapokuwa nimedumu katika hilo. Ndio maana kelele zangu siku zote huwa napiga kelele, andikeni jamani, someni Biblia. Ile Biblia yako iko wapi? Nafanya search za Biblia. Ni kwa sababu natamani kuona kwamba kila mtu anafanya urafiki na neno. Amina, kwa sababu ni silaha. Haleluya. Ni silaha. Kwamba itatoka hapa na itaingia ndani yako. Kama hauna hapa kwenye kitabu, utatoa wapi mpaka uweke ndani ya moyo wako mshinde shetani? Ni rahisi sana shetani kukupiga ngwara na akakuangusha. Amina. Kwa hiyo tunaona kabisa anasema baada ya kuvaa hiyo kujifunga kweli ya Mungu kiunoni mwangu, ina maana natakiwa sasa kuvaa dirii ya haki kifuani mwangu. Lazima nihakikishe kwamba naishi katika haki ya Mungu. Hiyo ndio nafunga kifuani mwangu, kwamba ninapoishi katika haki ya Mungu naweza kutembea kifua mbele, kwa maana ile dirii inakuwa imekaa hapa kwenye kifua changu. Kwa hiyo mishale ya adui itakapokuwa inakuja itakutana na haki, kwamba mimi ni mtenda haki, mimi sio mdhulumaji, mimi ni mtenda haki. Kwa hiyo ile haki ndio itakapokuwa ina punch ile mishale inakurudisha nyuma. Kwa hiyo haki ya Mungu, ndio maana tukaambiwa kwamba haki yetu iko ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana mimi ninapoishi sawa na mapenzi yake Mungu ndani ya Kristo Yesu ni silaha. Kwamba tena hiyo ni silaha kubwa sana, kwa sababu hata ikifika wakati mwingine unakuwa wewe hupigani, usemi, upigani, ufanye lolote, wewe unatembea tu, watu wanaanguka huko, wanaanguka huko, kwa sababu Bwana anakupigania katika ile haki yake ambayo unayo wewe umeivaa. Haleluya. Naomba nisieleze sana maana nakimbizana na muda. Anasema na kufungiwa miguu ya utayari. Na kufungiwa miguu ya utayari. Miguu ya utayari ni utayari kwa ajili ya Bwana. Na hapo ndipo tunapoona pana shida sana. Ule utayari wetu kwa ajili ya Bwana inabidi kwa kweli tuweze kuangalia mara ya pili kwa jinsi gani. Sasa kama siwezi kuwa na utayari kwa ajili ya Bwana, aisee, kuna kazi. Niliona clip moja, nilikutumia mchungaji wa clip. Niliona nikacheka mwenyewe, nilikutumia. Yule mtu anaomba mchungaji, si ni mchungaji yule, si nani katika Biblia yake. Yesu. Shetani anakuja tu, hata haogopea anakuja tu. Anapiga makelele mpaka sauti inamtoka, shetani anakuja tu. Akamwambia wewe. Ni mbaya sana shetani kukuquestion, kukuuliza swali kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu anakuona mjinga kwamba humjui huyo unayemuomba. Sasa ndio yule alienda kufanya hivyo. Akamwambia wewe unaomba nini hapa? Kwa hiyo yule mtu anajifanya kwamba sasa ndio amemwona shetani, alafu anamkemea, akamwambia wewe si ulilala na mwanamke jana wewe. Wewe si ulifanya hivi hivi. Hata na wewe mwanamke unaishi naye wewe. Kwani ulishafunga ndoa naye wewe? Wewe si ulifanya nini? Wewe si ulifanya nini? Yule mtu alikuwa anafanya kwa shida kwa jina la Yesu, alianza kurudi pole pole nyuma. Kwa nini? Kwa sababu shetani anayajua madhaifu yake. Na kwa sababu anayajua madhaifu yake, yaliondoa nguvu ya kushindana naye. Kwa sababu yule mtu hakuwa na utayari ndani yake kwa ajili ya Bwana, ndio maana maisha yake yakawa yale ambayo shetani alikuwa anayasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu kuna vitu ambavyo tunaweza tukafikiri kwamba ni vya kawaida, sio kusema Bwana asifiwe. Lazima utayari wangu kwa ajili ya Bwana, kwamba ikifika hata kama ni wakati gani amenitaka kufanya nini. Sisemi tu kwamba amenitaka kwenda kuhubiri, maana mwingine anaweza kufikiri kwamba amenitaka hata mimi kwamba akaniambia kwamba hiki, kwa mfano kama nilikuwa nasema habari ya mapambo na nini na nini na nini, aliposema na mimi niliona kama vile nachelewa, nilitamani kukimbia huko niliko, lakini siwezi kuondoka, yaani kwamba muda wa kuondoka bado, nasikia kama vile nataka niende. Nikaona sasa nataka, nikamwambia Bwana nitunze, kwa sababu nilikuwa nasema nikifa, nikiamka kesho nasema asante umenitunza, asante.
Nakimbilia nini? Nakimbilia kuja kuondoa makorokoro ambayo niliyoambiwa kwamba ni hayanifai tena. Nikaja ndio nikakusanya kusanya. Nimefika sasa nimechoka na safari ndefu, nikasema nilale nifanye. Nikasikia saa 6 usiku na wewe ulisema ukifika tu utafanya. Roho Mungu. Niliamka kitandani na uchofu wangu. Usiku huo niliingia kwenye kabati nikaanza, haya tupa suruali. Nilikuja kugundua nilikuwa na suruali nyingi. Zile skin tight nyingi kama nini. Bali tusifiwe sana. Haya nenda huko anza kutoka tupa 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 tupa. Nikakuta hata mabegi ya kubebea hamna. Nikaanza na ile Ghana must go makubwa hivi. Nikayakusanya yote. Utayari. Utayari. Bwana akisema na wewe neno sasa hivi, una utayari gani? Ndio uweze kuomba. Kwa hiyo tafuta yale madhaifu ambayo tulionayo na tukamwambia Bwana, mimi niko hapa, nitengeneze na nianze na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utayari, tumeona huo ni udhaifu, kama nilivyosema ni udhaifu mkubwa sana ambayo tulio nao, lakini Bwana aturehemu na atusaidie ili ni silaha hiyo, kwamba ule utayari ambao unatokana na kutii, maana utayari ni utii, kwamba saa ngapi natakiwa kufanya na mimi nasimama nafanya, kwamba ninaposhindwa kufanya nahesabika sio mtii. Kwa hiyo napopiga kelele shetani anakuja anasema we ondoka hapa, usituletee kelele zako, na nisukuma kule mbele. Kwa hiyo unakuta maisha yangu yanakosa ile nguvu katika ama kupitia yale ninayoyapeleka mbele za Bwana. Kwa hiyo anasema hiyo utayari tuupatao kwa injili ya amani. Injili ya Kristo ni ya amani, na tunapokea ule utayari kwa injili hiyo ya amani. Injili ya amani kwa maana kwamba inaonipa mimi kushuka na kunyenyekea mbele zake Bwana, na nikawa na amani ndani ya moyo wangu katika kushuka kwangu na katika kunyenyekea kwangu na katika kile ambacho Bwana ananitaka mimi kwa wakati huu. Kwa hiyo hiyo inatokana na ule utayari, ndio nitaipata hiyo kwamba nitakuwa na amani katika injili yake Kristo Yesu, kwamba kwa injili hiyo ya amani ya Kristo Yesu lazima ifanye kitu ndani yangu kwamba nisione ngumu. Leo watu sisi tuliokoka tunasema kwamba neno la Mungu ni gumu. Watu wanasema kwamba ni ngumu, lakini ni ngumu. Lakini kweli ugumu unatoka hapo. Ndio hili neno sasa kwamba injili ya Kristo Yesu ni ya amani. Na kama mimi nitaona kwamba neno la Mungu linaonekana gumu kwangu, ina maana kwamba sijaipokea injili ya amani. Na nikatafuta nilipokea injili ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba injili ya amani inanipa mimi kupondeka, kushuka mbele zake na kuwa na utayari katika lolote lile ambalo ni. Sasa hizi ni silaha ambazo zinatupa sisi kusimama katika maombi. Sema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao ya imani inatupa sisi kuzima mishale ya adui. Kwa hiyo kumbe mimi nikiwa na imani, mishale ya adui inazimika, hata mimi bila kupigana, hata bila kusema shindwa shetani. Kwa hiyo mishale yake inazimika kwa sababu anatafuta mtu ambaye anayesimama katika imani. Imani ya kwamba anamtegemea Mungu, anamtumaini Mungu na ana uhakika kwamba Mungu atafanya. Hiyo ni silaha ambayo ni kubwa sana na shetani anaiogopa kwa sababu ndiyo inayokwenda kuzima mishale ya adui. Mishale anayotupa kwangu ya kunifanya nikimbie spidi, ya kunifanya nikate tamaa, ya kunifanya nifanye nini, ikitupwa ikija inayeyuka, inaanguka chini. Tena hizo picha ziko katika kile kitabu cha Mungu anapatikana wapi. Inakuja na dunga chup, zinaanguka chini. Kwa nini? Kwa sababu ile ngao ya imani ndio inakuja inapiga kwenye ile ngao na inarudi inaanguka chini. Mimi nabaki salama, naendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mashambulizi yatakuja, hayana budi kuja, yatakuja. Mishale itatupwa, utaiona na kujia, lakini itaanguka chini. Anasema tena ipokeni chepeo ya wokovu na chepeo ya wokovu. Katika chepeo ya wokovu ni kwamba ndani ya wokovu ndipo mtu anapoweza kuomba kuvaa hizi silaha na zikatumika kama maombi mbele za Bwana. Kwa hiyo wokovu ndio chepeo yetu, kwa maana kwamba chepeo ni ile helmet, kofia ambazo watu wa pikipiki wanavaaga zinaitwa chepeo. Kwa hiyo ile kofia ile ina maana hata ajali ikinitokea sitapasuka kichwa. Na huo ndio ulinzi ambao tulio nao katika wokovu, kwamba mtu unaweza ukaanguka na ukasimama, kwa maana kusambaratika kwa kichwa ama katika ule ulinzi ambao umenifunika nao, chepeo hii ya wokovu Inakuwa hayo kwa sababu inakuwa niko protected. Ni sawa sawa na vile mtu ambaye anaendesha pikipiki anavaa chepeo ya wokovu. Mtu yule, wakiwa watu wawili wanaendesha pikipiki na wakapata ajali hata kama ni ndogo, yule ambaye hajavaa chepeo ya wokovu anaweza ya hizi helmet za pikipiki anaweza akafa na kufa kabisa, kwa sababu akianguka anaanguka kwenye lami moja kwa moja ama hivyo mahali ambapo atakapokuwa anapita, na lile anguko linakuwa ni baya, ni kubwa, kwa sababu hakuna kizuizi. Lakini sasa yule aliyevaa helmet anapokwenda, anapoanguka, ni ile helmet ndio itagusa chini, labda ile helmet itoke, na itategemea kwamba kama alikuwa ameegesha. Ndio maana kuna wokovu wa kuegeshea na umejaa tele siku hizi watu wako nao, lakini kuna helmet ile inavaliwa na kufungwa kabisa, unasikia inabana huku, unasikia na, lakini unavaa kwa sababu ni protection yako, ni ulinzi wako. Anasema pia na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunao upanga ambao tutatembea nao na ambao ni neno lake Mungu, na kwa neno lake Mungu sisi tuko salama. Nimesema pale mwanzo kuhusu kweli, nikasema kweli ni neno ya Mungu, na hapa tunaona kwamba neno la Mungu ni upanga. Tunaona neno la Mungu linatafsiriwa katika njia nyingi sana, na neno la Mungu ni nyundo. Kwa hiyo neno la Mungu linafanya kazi katika maeneo yote na linaweza likatumika katika vita ya aina yoyote ile. Unapokuwa na neno ndani yako, shetani shambulizi la aina yoyote atakalokuwa amekuja nalo, litakuja lile neno linakalo fit in katika lile shambulizi ambalo shetani amekuja nalo. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo ndio upanga wetu twapashwa kulijua na kuwa nalo. Na ndio maana tunasisitiza kuhusiana na mafundisho, tunasisitiza watu kukaa na kuja kwenye mafundisho. Na wale mitume walikuwa wanafundisha kila siku, tunamwona Yesu naye alikuwa anafundisha kila siku. Na sisi hii desturi ya dini ambayo watu ndio okay, kwa sababu ya watu ya kazi, lakini bado neema itoshi kwetu ili tuweze kunini. Mungu akubariki mchungaji ulioleta hii system ya kufanya ibada kila siku jioni na kwamba isife, kwa sababu hii ndio desturi. Hata kama ndio tutaanza late na iwe hivyo, lakini ndio desturi. Kwa sababu hapa sasa neno unakuwa nalo kila siku, unakuwa nalo kila siku, unakuwa nalo kila siku, na Mungu anajitukuza kupitia neno lake hilo. Na anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kwa hiyo mwisho sasa ndio unaona anaanza kusema habari ya sala, anaanza kusema habari ya maombi ili tusali katika Roho. Lakini kwanza kabisa nivae, niwe hodari. Nikisha kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, ndipo nivae zile silaha. Navaa zile silaha kwa sababu ninatambua napigana na nani, ninatambua ninayemwendea ni nani. Kwa hiyo ninapotambua ninayemwendea ni nani, basi nitavaa zile silaha ninazotakiwa. Ndipo sasa mwisho nitaingia katika maombi, kama nahitaji sala, kama nahitaji maombi, ndipo sasa nitaingia katika maombi yale, na hatimaye Bwana atajibu. Sina maana kwamba ndio procedure kwamba lazima nianze hiki alafu nianze hiki nianze hiki. Kuvaa silaha kila itwapo leo, tunapaswa kuvaa silaha. Na ningeshauri kwamba, namshauri mtu hapa ambaye aliyeokoka, asubuhi ukiomba, ukiamka mwambie Bwana na nipe silaha zako nivae. Yaani unajivika, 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 ndio unaanza kutoka na kufanya shughuli zako. Ukishajivika silaha za Bwana, unaweza kuwa huru katika kutembea, kwa maana kwamba unaweza kufanya kama Goliath alivyofanya. Aliwajia wa taifa la Israeli kwa sababu alikuwa na ujasiri, amejivika silaha zote. Kwa na sisi tujivike silaha zote, tuwe na ngao ya imani, tuweze kujifunga dirii ya haki kifuani mwetu, na tuweze kuvaa ile chepeo ya wokovu na ngao ile ya imani, na tuweze kushinda yule mwovu adui shetani. Hivi ni vitu ambavyo sisi tuliookoka tunapaswa kuviishi, kuwa navyo, na ni kwamba tusividharau, kwa sababu tunaweza tukaweka kanuni za Mungu ni za ajabu sana, na kanisa tunapaswa tutambue hilo kwamba kuna mambo ambayo tunaweza tukayawekea bidii na tukayaacha yale ambayo ndio ya msingi. Lakini yale ya msingi ndio hayo, unaona, ni haki, imani, wokovu, neno lake, kweli yake, utayari. Sasa nikijitafuta hapo kwenye hivyo vyote, najiona mimi napimwa nimepungua wapi. Kwa hiyo pale ndio naweza nikaanza kuona hapa nahitaji kufanya kazi kwa ajili ya haya, nivae upya sasa, nimwambie Bwana nisamee, nivae upya silaha hizi, alafu ndio niingie vitani. Na kwenye maombi naomba sawa, lakini nimeambiwa niombe katika Roho.
Kwa maana kwa sababu vita vyangu ni vya falme, kupigana na falme na mamlaka, nipate ufahamu kwamba simpigi shetani kumwambia shetani toka. Nifahamu kabisa yule ni mfalme katika ufalme wake. Na kwa sababu ni mfalme katika ufalme wake, wewe huwezi kwenda tu kwenye nchi ya mtu alafu ukamwambia wewe toka hapo kwenye kiti chako, wewe nani? Kwa hiyo lazima kwanza mimi nijitambue ni nani, niutambue na ufalme ambao ninaotumikia, mamlaka nilionayo, ndiposa sasa niweze kujua naingia kwa mamlaka ipi kwenda katika kumwambia sasa utajua. Sasa utajua mimi ni nani. Sasa utajua Bwana, utamjua Kristo Yesu, utajua uweza wake. Yaani utaanza sasa kuweza kushindana naye. Kwa hiyo hilo nalo pia ni la kuangalia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mambo madogo sana lakini ni ya msingi, na nafikiri tunaweza tukaomba pia tukamwambia Bwana atupe neema ya kila itwapo leo kuvaa hizi silaha. Tunavisahaugi na tunasahau. Kwa hiyo ni muhimu kila siku unamwambia Bwana vitaje, mwambie Bwana asubuhi ya leo najivika, hata usiku najivika silaha zako ninapokwenda kulala. Adui akija, yule Goliath kama amejifunga funga ile nini, hata akilala pale na hakuna mahali pa kupitia, hakuna mtu angeweza kumpiga. Maana hata akidunga kisu anadunga chuma na kisu kitapinda. Kwa hiyo hata shetani akija usiku na mishale yake na vita vyake na kila kitu chake, atakutana na silaha hizo ambazo umezivaa usiku ukiwa umelala usingizini bila kuhesabu badali kwamba unakesha unatafakari hili na wewe unalala usingizini kwa sababu unajua Bwana ananilinda. Na yeye alisema anampa mpenzi wake usingizi na mimi ni mpenzi wake. Lakini nikiwa nimezivaa zile silaha, nisiende tu wakati wa kumshukuru Mungu, mwambie Bwana nipe silaha zako nizivae usiku, ili mshale napokuja basi na mimi niweze kuwa salama. Asubuhi hivyo hivyo, Bwana napita huku naenda huku, naenda kwenye kazi zangu, naenda kwenye vibarua, jiwe linaweza likaniangukia likaniponda mguu na nikashindwa kesho yake kwenda kwenye kibarua. Hamjaona watu wanajenga, wanafanya ama wanafanya biashara gani, wanafanya kazi gani, anaanguka kutoka kwa juu mpaka chini. Na ndio alikuwa anategemea pale ni from hand to mouth, kwamba anapata hela ndio aweze kula siku hiyo. Haya, akianguka kavunjika mguu pale, kesho kuna kazi tena hamna. Lakini nikimwambia Bwana nivike silaha zako, ili hata kesho ninapokwenda kazini, ninapokwenda kwenye pita pita yangu, hata gari kinione siigonge, hata ikija Bwana Yesu niepushe nao. Kwa hiyo zile silaha ndio zitakazotengeneza mazingira ya wewe kuepukana na yale mabaya yote yanayokuwa yametengenezwa ama yameinjiniwa na shetani kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo basi tuingie kwenye maombi kwa sehemu ndogo ili tuweze kumwambia Bwana atuvike silaha zake. Na kama nilikuwa nazembea basi utajua mwenyewe utakachoweza kusema na Bwana. Maombi ya binafsi utamwambia Mungu. Basi na kwa dakika chache tu hizi pia utakumbuka kuweza kuomba kwa ajili ya huduma, utakumbuka kuomba kwa ajili ya vituo kama kawaida, utakumbuka kuomba kwa ajili ya nchi, utakumbuka kuomba kwa ajili ya ratiba iliyoko mbele yetu, utakumbuka kuomba kwa ajili ya familia yako na wale ambao wanaokuzunguka na wenye dhambi. Kumbuka juzi Mungu alisema sana kwa ajili ya wenye dhambi, na tuombe pia kwa ajili yao ili Bwana aweze kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya saa hii nzuri ambayo Bwana neno lako limekuja.